Uzalishaji wa nishati safi ya uhakika inatajwa kuwa njia mbadala na muhimu kwa ajili ya maendeleo endelevu barani Afrika. Hayo yamebainishwa katika mkutano uliowakutanisha wadau kutoka nchi 11 barani Afrika na uongozi wa juu wa kampuni ya mafuta ya gesi ya Russia ili kujadili faida za nishati safi kwa jamii na uchumi. Gloria Michael ana taarifa zaidi akiwa amehudhuria mkutano huo nchini Afrika Kusini.
Gazprom, moja kati ya kampuni kinara nchini Russia inayojihusisha na uzalishaji, utafiti, uchimbaji na usafirishaji wa gesi asilia, imeandaa mkutano maalum kwa kushirikiana na Chemba ya Nishati barani Afrika kujadili matumizi ya gesi asilia. Afisa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo divisheni ya Afrika na mauzo ya nje, Dimitri Kandoga, amesema mahitaji ya nishati katika kukuza uchumi ni muhimu, lakini nishati safi ina uhakika wa kuongeza tija, kwani inatunza mazingira na hivyo kusaidia ukuaji wa uchumi.
Digital economy, you need to be sure.
Uchumi wa kidijitali unahitaji umeme na nishati ya uhakika, kwani ndiyo msingi wa uchumi dijitali. Muda wowote unapowasha vifaa vya kidijiti, umeme wa uhakika upatikane.
And it will be working without interruption.
Mwenyekiti wa Chemba ya Nishati barani Afrika, Nij Ayuk, amesema gesi asilia ni ya kutegemea katika uzalishaji wa nishati na itasaidia katika kupunguza gharama za uzalishaji na mapinduzi ya kiuchumi.
An Africa that we believe that we need to improve it.
Afrika tunayohitaji ni ya ustawi wa viwanda na kuajiri vijana wetu, sio tu kuhusu gesi na nishati au gesi kwa ajili ya umeme. Tunahitaji mazao, byproducts mengine kama mbolea urea, NPK, ni vitu muhimu tunavyohitaji kwa ustawi wa Afrika.
Essential things that we need life in Africa.
Balozi wa Russia nchini Afrika Kusini, Iya Rogachev, katika hotuba yake amegusia mkutano kati ya Russia na nchi za Kiafrika unaotaraji kufanyika mwishoni mwa mwezi Julai na kusema kuwa nchi za Afrika ni wadau muhimu katika kukuza ushirikiano wa kiuchumi, kijamii na kiteknolojia.
I also want to remind that in July this year,
Mkutano wa pili wa Russia na Afrika utafanyika St Petersburg, Russia. Jukwaa la kiuchumi na kibinadamu litafanyika Julai 27 na 28, na katika kipindi hiki kutakuwa na mikutano mikubwa ya kisiasa na kijamii, na jukwaa hilo linatarajia kukutanisha viongozi, wafanyabiashara na wataalam kutoka kusini mwa Afrika.
Kampuni ya Gazprom ina akiba ya gesi asilia mita za ujazo trilioni 27.9 ambazo hazijazinduliwa, ikiwa pia na maghala 23 kote nchini Russia yenye uwezo wa mita bilioni 72.6 za ujazo. Gloria Michael, TBC, Johannesburg.